Shafi'in. Kuwa kwa ajili ya Allah. Tunakuwa na matatizo mengi, lakini matatizo yetu basi tumlilie Allah subhanahu wa ta'ala. Siku moja katika visa miongoni mwa visa, mtu mmoja yeye alikuwa na matatizo mengi, lakini akawa anafanya ibada kwa ajili ya yale matatizo yake, akawa afanye ibada kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Lakini akaona mbona matatizo yangu haya licha ya ibada hizi ninazofanya mbona hayaishi? Akafikia hatua ya kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema mimi nataka nimwandikie Mwenyezi Mungu barua. Akamwandikia Mwenyezi Mungu barua. Katika ile barua akaeleza matatizo kibao aliyokuwa nayo. Baada ya hapo akaingiza katika bahasha. Baada ya kuingiza katika bahasha, pale nje akaweka ujumbe, akaandika to Allah, kama barua zinavyoandikwa. Akaenda kuiweka katika masehemu yale, zile sehemu ambazo ukiweka barua inakuja, kuna watu wanazipitia wanazichukua zile barua. Siku miongoni mwa masiku wale watu kweli wakazichukua zile barua, wakaenda kuzipeleka. Katika kuzipitia zile barua wakakuta barua pale imeandikwa inaenda kwa Mwenyezi Mungu. Wale watu wenyewe wakashtuka, hii barua inaenda kwa Mwenyezi Mungu, huyu nani aliyofikia hatua hii anataka amemwandikia barua Mwenyezi Mungu? Kila mtu aliyekuwa ameishika ile barua akawa anaogopa. Akaja Muislamu mmoja akaichana ile barua, akaisoma ndani, akakuta maelezo yaliyokuwa makubwa, yale maelezo yalikuwa yanatakiwa yafike kwa Mwenyezi Mungu. Wale wakakaa pale wakajadili, leo mbona tumepewa kazi iliyokuwa kubwa sana? Hii barua kabisa tumeambiwa tumpelekee Mwenyezi Mungu. Sasa sisi tutafikaje huko? Na huyu mtu ana matatizo, kaeleza matatizo mengi sana, sisi tutafikaje huko? Wakajadili wenyewe wakasema, hapa kufika kwa Mwenyezi Mungu hatuwezi. Kama Firauni mwenyewe alitaka kufanya hicho kitu, ndio mtu jeuri duniani alishindwa, sisi tutaweza. Cha msingi tufanyaje? Kilichobakia tumuokoe huyu mja. Kila mtu achange hela hapa tuingize, kwa sababu shida yake kubwa ilikuwa ni pesa. Wale watu pale wakachanga, wakafanikiwa kupata 75,000, wakaiweka ndani ile bahasha, alafu na wao wakaifunga vizuri pale nje wakaandika from Allah. Wakaenda wakaiweka katika zile zile sehemu. Yule mja miongoni mwa masiku akawa anapitia kwenda kuiangalia bahasha yake. Je, majibu yamerudi kutoka kwa Mwenyezi Mungu? Alipofika pale akaikuta ile bahasha, akarudi nyumbani akiwa na furaha sana. Nimeomba siku zote, kumbe nilikuwa nacheleweshwa mimi. Kumbe ilikuwa dawa ndogo tu kumwandikia Mwenyezi Mungu barua. Leo barua yangu imejibiwa. Nadhani Allah Subhanahu wa Ta'ala ametatua matatizo yangu. Akaifungua ile barua. Baada ya kuichana ile bahasha akakuta ndani kuna shilingi 75,000. Mungu yeye akaamini Mwenyezi Mungu amenipatia mimi pesa shilingi 75,000. Lakini kwa sababu alikuwa tayari ana ikhlasu ya ana, akaandika barua tena kwa Mwenyezi Mungu, akamwambia Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu, ukiwa unanipa majibu siku nyingine nirudishie mimi majibu yangu direct moja kwa moja, kwa sababu mimi najua Mwenyezi Mungu unaweka kitu kamili. Najua uliweka 100,000, ila hawa watu wa bahasha tayari washanichukulia mimi 25,000. Kwa sababu ya nini? Ikhlasi. Alulama wanasema ma raaitu rafiqu kalilmu kula yaumi ana atakallamu hunak. Hapa kila siku ile jambo naelezea. Ukifanya ibada, ifanye ibada kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ndio jambo pekee. Inawezekana akaja mja anataka kufanya ibada, hakuna sababu. Aliyeswalisha, mimi aliyeswalisha mimi simfuati bwana. Huyu ndo kateremsha ibada. Mimi msikiti ule siingii bwana, nilinyimwa sadaka.
Sema swadaka, alif maana swadaka, tambua, ila tambua kwanza au jua maana ya swadaka. Baada ya hapo ndio upate kulalamika. Sababu iliyokuwa bora mja ni kuwa na ikhlasi mbele ya Mwenyezi Mungu ili tupate kufaulu. Allah peke yake. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala anapoelezea waja wa Mwenyezi Mungu hakosi kuambia walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar, hawana Mwenyezi Mungu yeyote isipokuwa ni mimi niliyokuwa juu huko, yeye peke yake aliyokuwa juu. Hatuna. Sababu ni nini? Ufikiriaji wetu unakuwa haupo usawa. Tufanyeni ibada, tumwombeni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saa hizi aya zimetelemka katika zama na zama kibao zishapita, karne kibao zimepita, lakini angalia katika hizo karne aya zimesema iqtarabatis saat, kiama kimefika. Aya zishasema hivyo. Sasa kiama kimefika katika karne gani huko? Lakini miongoni mwa dalili pia za hivyo hivyo za hicho kiama, sio tu wanazozielezea ulama, labda ukiona imefika zama, umeamka asubuhi, usiku, masaa kwenda mbio, tayari pia dalili za kiama. Lakini pia wakakwambia yawezekana pia dalili za kiama, ukiona wanawake wameweza kutembea barabarani wakiwa wamevaa nguo nusu, maumbile yao yanaonekana sana, basi yawezekana pia dalili ya kiama. Lakini pia ukiona imefika zama katika dalili za kiyama, watu hawafanyi ibada kwa ajili ya eti shekhe fulani au kwa ajili ya kitu fulani, au mtu afungi kwa sababu labda yawezekana yeye ana sababu ambazo ndani yake hazina ukweli ndani ya lile, basi hii ni miongoni mwa dalili za kiyama. Dalili moja inasema antalida al-amanat rabbaha, kijakazi kumzaa baba. Alulama wanatafsiri zitafika hizi ndio zama zenyewe. Yani inawezekana mtu hana elimu akataka kumpinga shekhe, mtoto akabishana na baba yake, ndio zinaelezewa hivyo. Leo hii mtu inawezekana atakawa amefanya makosa kwa bosi wake, makosa makubwa, lakini atakuwa mpole kwa bosi wake ili bosi amsamehe, lakini kwa Mwenyezi Mungu hataki kuwa tayari. Wajaat sakratul mauti bilhaq, almauti yaati baghtatan. Hizi ni kauli mbili zenye kutofautiana. Wajaat sakratul mauti bilhaq, umauti utakujia na ndio haki ya kila mja, kwa haki kabisa, ni haki yako, umestahiki, na umauti utakujia ghafla. Kumbuka kufanya ibada. Ikiwa utalipwa hukuba moja kwa kuacha kipindi kimoja, sasa inafika kipindi mtu ana miaka 20, 30, 10 hajafanya hata kipindi kimoja. Kijana mpaka tangia kafikisha miaka 18 mpaka anafikisha miaka 27 hajafanya hata kipindi kimoja. Ibada ndio utakayoulizwa nayo ndani ya kabri. Tumwombeni Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe katika wale ambao tutakuwa wenye kufaulu katika kabri na akhera, na tuwe wenye kufanikiwa katika siku ya Kiyama, maana hakuna siku iliyokuwa nzito kama hiyo. Tutengeni na saa zetu, watukufu wa Islamu, tujitolee sana kwa ajili ya Allah, tuyaache maneno haya ya kizamani zamani, hayafai kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hautaulizwa kwamba mimi nimeswalisha au Abdallah kaswalisha au Porojo kaswalisha, eti ndio wewe sababu za kutokuingia msikitini. Hakuna kitu kama hicho. Mbona ukifa wanaitwa tunaitwa sisi au anaitwa nani? Au haya uendi, haya misikiti iko mingapi huko, mbona uendi? Hizi ni miongoni mwa sababu za kipuuzi, sio hapa tu, maeneo mengi hizo sababu zipo, lakini kwa sababu ya nini? Lack of education wanasema Waingereza. Elimu imekuwa haipo katika maeneo, ndio maana wanalia sana juu ya vijana wetu hao, tuwapambanie wasome ili wapate kujua. Mja yoyote atakayefanya makosa akiwa na mambo mema hakuna, ameambiwa tu ulaika habitat amaluhum, atapunguziwa katika yale mema yake, lakini ikiwa atamrudia Mwenyezi Mungu basi atakuwa mwenye kufanikiwa. Tumwombeni Allah Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na adhabu za moto. Kwa haya machache Nitosheke na kilichosemwa na pia na nyinyi mtosheke na niliyoyasema, ili sote tuwe katika kundi moja, twende katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, na tufanikiwe katika dunia yetu hii. Hatufanikiwi kwa sababu hatufanyi ibada. Tunafanya ibada, labda mwenye nyumba wako Muislamu unataka akuone kama una swali, basi ili asingie atakuonea huruma kodi. Hakuna kitu kama hicho.